Shule hii ambao mchezo unafanyika hapa Greenwood International School.
Hapa hapa Greenwood. Wow, congratulations boss kwanza kwa kuwa mshindi.
Asante.
Unajisikiaje kwanza kuwa mshindi na tuambie umekuwa mshindi katika category gani?
Niko na furaha sana kwa sababu hii ndio category kubwa kushinda. Hasa tuna matumaini ya kwenda game za nje, yani worldwide.
Oh, okay. Hii category ambayo umeshindana nayo inaitwaje?
Ni senior, category ya senior. Senior male kata.
Senior category. Oh, senior male kata category. Okay, na naona umeweza kumenyana na watu wakubwa wazito kukuliko kiumri na kila kitu. Na nakumbuka ikisemekana kwamba mtu kabla ya participate anapimwa umri, anapimwa kilo na pia anaangaliwa anashindana na nani. Mbona wewe umewekwa kategoria ya watu wakubwa?
Kupimwa kilo ni katika sparring, lakini kata inategemea na belt saa nyingine.
Okay.
Na pia kama una miaka midogo utaingizwa kwa category ya miaka midogo.
Miaka midogo. Oh, so umevaa red belt, kuna blue belt.
Sasa mimi nilikuwa niingie katika junior, lakini nimeghairisha ili niingie katika senior.
Oh, senior. Na umeibuka kuwa mshindi. Unasikiaje kwa furaha hizi bro?
Niko na furaha sana.
Naam, labda katika mchuano huu wote ulikuwa unatarajia utakuwa mshindi ama imetokea tu?
Kwa matumaini nitakuwa mshindi kwa sababu nimetrain miezi miwili nyuma.
Ehe. Umetrain sana. Na changamoto gani ambayo upitia nazo labda katika kutrain kwako na mambo kama labda ukikaa maskani jamaa anakuambiaje ama mtu ankuchokoza huwa wajisikia ufanye nini yani kwa mfano?
Nimetrain sana. Yani unanyamaza tu.
Unanyamaza. Hauruhusiwi kupigana, discipline ndio kitu muhimu katika karate.
Discipline kitu muhimu.
Kuna kijana pale nje ambaye anakutazama na labda angetamani kufanya mchezo huu ama angependa kujifunza, unamshauri nini?
Mchezo huu ni mzuri, yani utakuwa fit ki exercise na utakuwa na pia self defense.
Okay.
Yani ni nzuri yani.
Ni nzuri. So una lipi la kumwambia mwalimu na wanafunzi wenzako na yani administration nzima ya Greenwood International School?
Nashukuru sana kwa sababu mazoezi yangu pia alikuwa nikitrain na train hapa hapa Greenwood kwa class ya martial arts kule juu. Hasa na coach wangu Coach Musa pia alikuwa ananitrainisha kila siku ya wiki.
Ndiyo. So sasa Mombasa ni mji ambao tumekuwa tukihusishwa sana na mambo ya madawa ya kulevya. Labda wewe una lipi la kusema kwa wale vijana ambao wanaacha kujishughulisha katika mambo ya sports wanaingia madawa ya kulevya, unawashauri nini?
Si mingi ya kusema, lakini niwachane nao tu.
Yeah.
Haisaidii, inakuharibu kimwili.
Inaharibu kimwili, sio? Okay, labda tukimalizia, mchuano huu umeunganisha timu ngapi na hadi kufikia sasa nini kinaendelea pale?
Timu zilikuwa nyingi kwa sababu kuna watu wa Nairobi, Nakuru na watu pande za Kenya ni wamekuja.
Okay.
Tumeshindana hapa sote kwa uwanja mmoja.
Ndio. Na wewe ndio umekuwa mshindi. Congratulations sawa brother, sisi tunakuombea kila la heri na uzidi kutia bidii. Sisi tukitaka mabodyguard bado uje tukutafute bwana wewe bodyguard. Ama namna gani?
Sawa.
Uko darasa la ngapi?
Kwa la nani?
Darasa la 8. Kwa hiyo unafalia mtihani.
Yani ni international school, niko year 8.
Oh, international school, so oh, kwa you are in year 8.
Yeah.
So year 8 inamaanisha nini? Katika year 8 kutoka hapo unaenda wapi? Secondary?
Unaenda year 9.
Oh, year 9.
Mwisho ni year 11 ama 13.
Okay. Ambayo hiyo ni secondary, hiyo kama form 4. Ah, thank you so much. Hiyo ilikuwa time yetu na champion wa karate inaitwa karate nini? The entire competition ni karate oh, Taifa Open Karate Individual Championship, na huyu ndio mshindi.
Taifa Open. Taifa Open.
Tuko naye hapa kwa majina kamili, anasema anaitwa Omar Faisal kutoka Mombasa, shule ya Greenwood International, au sio?
Omar Faisal.
Thank you so much. LavishHat TV kama kawaida, kumbuka kusubscribe, like na kushare na tuzidi kusupport vipaji, au sio? Mimi nimefurahi sana katika mambo ambayo yanaendelea hapa. Watu wengi sana wameweza kujitokeza, lakini kikubwa zaidi usimamizi wa vijana, nikiongelea Ministries of Tourism, Ministry of Sports na Sports and Gender, Youth and Gender. Tufanye bidii sana tuweze kuunga mkono vijana kama hawa, kwa sababu kijana kama amejitolea, amefanya mazoezi, ameweza kupambana na ameweza kushinda shindano kama hili, kiukweli ni jambo la kuweza kutiliwa pondo, na sisi kama vijana tuweze kusupport talent ambazo ziko mashinani, aweze kwenda kuwa champion wa kutuwakilisha Kenya nzima katika mataifa ya kigeni. Kama hujawahi kusubscribe katika LavishHat TV, kumbuka kusubscribe, like na kushare. LavishHat TV ni mguso wa jamii.
Kochaje?
Watu wakubwa, na hawa ndio walikuwa wameenda katika finals na Omar akaibuka kuwa mshindi. So tuko na coaches hapa, atajaribu kutuongelesha, atuambie wamekuwa wakipitia changamoto gani, na je, ametarajia kijana wake atashinda katika game kama hii ama imetokea tu.
Kama Zari, kwa sababu nimeona ni mdogo na ameweza kushindanishwa na watu wakubwa. Mambo vipi coaches?
Alhamdulillah, fit vipi naye?
Majina kamili?
Jina kamili naitwa Labib Said.
Labib Said.
Naam.
Greenwood ndio mahali kwako.
Kabisa hapa na Munawar.
Vijana, naam, tupate habari kwa kifupi tu, labda vijana na hali yote ya kuweza kuwatrain vijana mpaka tukafika katika mchuano kama huu na kijana wako ameweza kushinda.
Naam.
Labda una lipi la kusema kutokana na tournament hii?
Kusema la kweli, mwanzo nawashukuru sana vijana wangu.
Ndio.
Kitu ya kwanza ni discipline. Walikuwa kuna discipline sana katika mazoezi.
Ndio.
Yaani kwa muda mwingi sana hatupatani, lakini tukipatana sote tufanye mazoezi. Na kama siku ya Jumapili sana huwa mimi siingi class.
Okay.
Lakini ile discipline yao kwako nikizungumza nao wakinikubalia tutaja paka Jumapili na hakuna class kwako mimi ninavyofanya. Nakubali nafanya nao mazoezi, hiyo ndio kitu iliyofanya paka na bidii.
Alright. Na ulipoona kwamba wameshindanishwa na wakaweza kufika finals wakiwa wawili, nakumbuka nyuma ya tent pale nakusikia ukiwaita ukijaribu kuwaambia jamaa, sisi wote ni sisi, fanyeni bidii bana, tuone vile itakavyokuwa, lakini yote ni wangu, nitashangilia yoyote.
Naam. Kabisa.
Kwa nini nimeweza kuwapatia wasia kama ule?
Kwa ajili sitaki kumshangilia mmoja mmoja mwenzake aone vibaya.
Alright.
Sote tuko pamoja kama ndugu na sote ni ndugu yani. So sasa lazima niwaambie wote wawili wafanye bidii, wajibidishe katika hii mashindano.
Ndio. Kuna yule kijana ambaye yuko pale nje angetamani kufanya sports, sababu nimeona I don't know kwa sababu labda ni mtazamo wangu ama ni vipi, lakini most of ambao wameparticipate ni hizi rangi zetu. Labda kule mitaani mchezo haujapokelewa vizuri ama ni watu wapendi kujitokeza kwa wingi.
Wallahi kwetu yani hakuna mambo kuchagua na rangi, ni mtu mwenyewe tu aje.
Ajitokeze.
Sasa watu kujitokeza ndio wajitokeze.
Okay. Na katika kuparticipate kama hivi mtu anatakana kuna kiwango fulani cha pesa atakana mtu atoe ndio aweze kupata matraining ya kujifunza kuweza kuwa karate participants ama sportsman.
Sasa kama club lazima ulipie, kama vile kwenda school walipia fees, ushaona. Na hii karate pia ni hivyo hivyo.
Okay.
Na kiwango chake ni kidogo sana.
Ndio. Waambie tu watazamaji, labda coaches watakuwa kuna watu ambao wataangalia video watakuwa interested kuweza kuparticipate, huwezi jua utapata wao.
Sasa kama sisi tuko pale Madrasatul Munawar tuna train hapo, na huwa kwa wiki mara tatu, ni Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
Ndio.
Na kiwango cha kutrain yani ni 1500 peke yake kwa mwezi.
Okay. Ambayo ni kwa mwezi. Kwa mwezi. So hapo nikija as a beginner, as an amateur, sijui lolote, nitatrainiwa kuanzia pale mpaka nifike penye Amar amefika.
Kama hawa walianza kuanzia hata kitu. Na mimi nilikuwa nao mpaka alhamdulillah mpaka sasa washakuwa hivi.
Ndio.
Mimi mwenyewe kwako nicheze, lakini nikasema mimi afadhali ni wasupport hao wenzangu, niwainue. Mimi ndo kajiunga kando.
Una lipi la kuambia uongozi wa Mombasa County, kwa sababu tumekuja mahali kama hapa, lakini labda natarajia tungepata serikali, tungepata mambo mengi yakifanyika, vile tournament zingine zinafanyika ziwe na watu wengi na zile zinashangiliwa kwa kikubwa. Lakini kwa kweli hapa naona labda jopo ambalo limeweza kuchukua mstari wa mbele ni taifa, ambao ni watu wetu ambao wanatupatia unga na nini na nini. Labda una lipi la kuambia serikali ama wizara?
Mimi wallahi sana katika serikali ya county naomba sana ni mtu support. Vijana na bidii, na kuna vijana wadogo zaidi hawa.
Ndio.
Mashallah na vipaji ambavyo waweza wakainua mwanzo Mombasa yetu hii. Kama hawa tayari alhamdulillah wako katika national team sasa hivi. Mimi ndo niko nao, mimi ndo captain wao, mimi ndo coach wao. Na Mombasa County tuomba msaada kwenu sana, mtuinue, mtusaidie.
Ndio. Baada ya hapa ameshinda Amar, what next? Maana na imani hapa waliokuja hapa wote ni Wakenya kutoka maeneo tofauti tofauti, timu za kutoka Kenya.
Naam.
So to expect nini tena? Anaenda international ama nini kinafanyika?
Anaenda South Africa inshallah.
Okay. So safari ni South Africa.
International inshallah.
Anaenda kutuwakilisha. Thank you.
Mimi niko naye.
Oh, mashallah. Thank you so much.
Na huyu pia.
Na brother, umekuwa mshindi wa pili katika hii category na nimefurahia kwa sababu kuna vitu ambavyo mmevifanya pale na kweli vinaonyesha ule sportsmanship wenu na ule umoja ambao mmeweza kutrainiwa na discipline ambayo mko nayo. Labda ni changamoto gani ambayo umeweza kukumba pale pale ukaona Amar amekushinda?
Ilikuwa kitu cha kwanza ilikuwa kwa challenge sana hii game. Na sote tumecheza na tumefurahikia results. Alhamdulillah, kila kitu sawa.
Umeteleza wapi?
Kuteleza hakuna mahali pa kuteleza, lakini points ndo
Hakuna ulipoteleza. Amekushinda kwa points. Kuna mahali pale mimi nakumbuka umegeuka alafu ukafika kama alikuwa umesongelea kumkanyaga referee. Labda unatarajia unafikiri labda hiyo ndio chanzo cha wewe kutokuwa mshindi labda?
Pale kidogo yani nilikuwa karibu na referee kidogo ile yani kidogo nikabambanya bambanya.
Sasa hukuweza kumaliza ile circle yako. Ni kama banya. Labda unafikiri ndio ilikuwa changamoto. Si ndio?
Fikiri sawa.
Yeah. So thank you so much bro, mimi nimefurahi. Actually nyote mwashindi na mmefanya kazi nzuri. Actually mimi mmeniinspire. Kiukweli jana mimi ndo ni mara yangu ya kwanza kuweza kuwa karibu na mchezo kama huu. Na singetarajia kama itanivutia itanifurahisha kwa sababu sijawahi jihusisha. Lakini kwa leo vile nimeingia jana nikaweza kuona nyinyi, kuna mambo fulani ambayo nimejifunza. Kwa mfano discipline, kwa mfano kuna mazungumzo ambayo mnaitana wakati mnazungumza, na pia kuna ile jana kuna kijana mmoja ameniambia ni ile cheers, unapiga fujo fulani hivi kuonyesha ni kama kime.
Kime.
What is that?
Kime is just a power,
Kime ni power, energy power.
Okay.
energy power ambao utafanya kwa stance yani Toe full speed, power, kila kitu. Sasa ile kistick ndo Yani kama umetulia kabisa, yani power kila kitu.
Ndio ni kama umescore pale. Changamoto. Maskani umetembea, kijana amekuchokoza, hali kadhalika umesikia yani amekuudhi. Unaruhusiwa kupigana?
Hapo kwanza nitatumia self defense.
Okay.
Kama nitamzuia nini, bwage kama chini mzuie nimweke.
Okay.
Kimwona yani anzidi labda naweza mpiga mbili tatu.
Kwa hivyo defense ya kwanza mtu amekuchokoza ni kumweka chini atulie.
Yani kama kumuuliza nini mbaya nini, muuliza maswali.
Sawa.
Kisha ukimwona asikii weza msukuma, ukaambia achana nami, akizidi wewe mbwage.
Asante sana. Hao ndio walikuwa washikaji wetu wa leo. Tumepiga nao story vijana kutoka Mombasa, na tunasikia raha kuwapatia shavu, kuwapatia hype na pia kuweza kupatia hamasa kwa wale ambao tumekaa maskani. Tunasema Mombasa hakuna vipaji, oh sijui hatuwezi hivi, hakuna vile. Mfano mzuri ndio huu. Tuangalie South Africa tuweze kupatia support. LavishHat TV kama kawaida ndio mpango mzima. Kumbuka kusubscribe, like na kushare. Letu kubwa ni kuweza kujuza yale ambayo ulikuwa huyajui, na sports tuko katika karate. Bado tunaendelea kuwa hapo hapo, tutakupatia mengi mengi zaidi. Thank you so much. That has been our time. Cheers.
MP.